Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Naruhusiwa kuweka sahihi. Mafunzo haya yatahusisha ujazaji wa fomu zote zitakazotumika kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na mafunzo haya na mafunzo kwa vitendo yatakayohusisha namna ya kutumia BVR kits. Nina hakika baadhi yenu mlishabahatika kushiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na hivyo mna uzoefu katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ni matumaini yangu vile vile kwa kutumia uzoefu mlionao mtafanya kazi yenu kwa ufanisi mkubwa, kwa bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Vile vile mtatumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakubahatika kushiriki katika mazoezi yaliyopita kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, napenda mtambue ya kwamba katika uandikishaji huu mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani linasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima la uandikishaji wapiga kura. Ni vyema ieleweke kwamba hawatatakiwa kuwaingilia watendaji watakaotekeleza wajibu wao. Naomba nichukue nafasi hii niwatakie mafunzo mema na utendaji mzuri katika zoezi hili lililo mbele yetu, na sasa napenda kutamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Tumekuja kwenye mafunzo kwa ajili ya zoezi la BVR katika kurekebisha daftari la mpiga kura. Tunarekebisha daftari kwa sababu kuna vijana ambao au kuna watu ambao wakati tunafanya walikuwa hawajafika umri wa miaka 18 na kwa sasa hivi wameshatimia, kwa hiyo inabidi turekebishe daftari. Lakini sio hao tu, wapo ambao wamepoteza vitambulisho vyao, wapo ambao wameibiwa, kwa hiyo inabidi na wenyewe waboreshe taarifa zao ili waweze kupata vitambulisho vipya. Lakini pia kuna ambao wamefariki, kwa hiyo wanatakiwa watolewe kwenye daftari la mpiga kura ili tusionekane kwamba tuna idadi kubwa, kumbe hiyo idadi haipo. Ndio maana tumekuja kwenye semina ili tupate elimu tuweze kujua kwamba tunafanyaje hiyo kazi.
Kwa hiyo sisi tukifika eneo la tukio kule tukiwa tunafanya kazi, ina maana tutawasaidia watu wengi na tutawapa elimu namna gani wanaweza wakajiandikisha na ni watu gani ambao wanastahili kuandikishwa. Ya, ile tuhakikisha watu wenye uhitaji kama wazee, walemavu, akina mama wajawazito, wale tutawapa kipaumbele, tutawasaidia, tutahakikisha kwamba wanapata, wanakuwa wa kwanza katika kuhudumiwa.